Winnie Odinga has forgiven William Samoei Ruto and company. My guy, budako anakufa anafanyiwa mazishi ya state. Alafu wewe unasahau walikuwa wanataka kukuua kwa gari yako. Walikuwa wameshoot straight in your car. Kadere akaponea, wewe ukaponea, but hiyo yote ushasahau. So unataka kutuambia ilikuwa drama? That's another reason that I'll never believe in politicians. Because politicians tend to forgive easily. They move on easily. Mtu ajaribu kuniua, alafu niende nikae chini na yeye pale kitako, alafu tuanze kudiscuss, hey, you know the peace of the country is more important than me. Ujaribu kuniua, alafu tuende kuongelea peace. Peace gani? If you come to me with violence, I'm going to return that particular violence to you. Githinji the butcher should hear this. Perhaps this is your message. Gava ikikuja kwako na ubaya, we ubaya unafaa urudishwe. Me, I don't believe in this particular thing you keep on saying, oh, you know, we forget and we prioritize this and this. No, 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 no. We prioritize my life first. Mi kaa ningekuwa nimededi, hamungekuwa hapa mnaongea. So, tunaongelea nini? Tunaongelea nini? You know, they keep on saying that you always see the strength of a man in his lowest moment. And you also see the strength of the man at his highest. My guys, there's something that I cannot allow. Ukuje unipige risasi, ujaribu kufiatua the family marisasi. Because I remember that particular moment, Raila Amolo Odinga, gari yake ilipigangwa tear gas. Canister iliingianga hivi. There's a certain journalist alipigwa tear gas ikamrarua uso hii side yote. Kaka, nyama kilo 3 akuko kwa uso. A certain other lady alikuwa anafanya K24 was from Nakuru. Yeye alipigangwa risasi kwa mguu, kwa thighs. Thighs zikayeyuka. Hey, ilikuwa inakaa kaa creator ni aje. Woo, we! It was so bad. And I remember those particular moments so easily. Alafu after mwaka moja hao watu wote walikuja wakashutiwa wakasema, ah, unajua ni aje? We need to forgive this particular government. Peace of the country is more important than us. So peace ya country ni important kuliko haga zako. Nyinyi kwendeni huko. You cannot show me that. The butcher man. Kwani the butcher man anakulanga nyama za watu ama damu za watu? Because I don't understand. It's like this particular guy feeds on souls. Ama huyu jamani yeye anatusacrifice hawa watu wanakufa na helicopters. Because of late, sijawahi sikia accident nyingi za helicopter, aeroplanes. Sahi Kenya jana, as we talk yesterday, there's 12 people, tourists, that died on their way from Diani to Masai Mara. Walikuja wakatuambia, you know the weather was bad, the weather was this. We all knew that the weather was bad because it was raining. So wangechukua train. But you people, you insisted that. But I'm just like, you know that particular plane is a all-weather plane? Nikajiuliza tena, unataka kuniambia hata ile plane iliangukanga Juja tena? There's something that is common with all these particular planes. Maintenance. Hakuna maintenance, those are maintenance hakuna. The butcherman amechukua pesa yote from maintenance to each and every particular docket. Every fund that was allocated to those particular various hazikuwa ifanya kazi. And yet the guy is just here breathing fire. Tutafanya, tutafanya, tutafanya. Such a useless piece of a man.
I know. I know wanataka kupitisha the bill enye it will curb us from talking about what we are talking right now. One month from now tutakuwa tukiangalia hivi na Darwin. Amesema nini? Hebu enda kimbia uangalie Tony Speed ameandika nini. Kimbia uone EMK, what have they written? Hiyo ndio wanataka kuangalia. We are ready to be finywed. But you see, Winnie Odinga, you took the oath to protect and to guard the lights as your father did. But right now you are doing stupid kind of business. Some things that I don't understand. Nakaa hivi naangalia hivi nasema, hey, is this Winnie? What is Winnie doing in this particular whole biasharas? Saa hii tunaenda kukandamizwa, but Winnie will stay silent because she is like, nikiongea mbaya, this particular guy is the only one who will determine nitapatiwa cheo gani akipita 2027. Hai. One time inaenda kuwafinya ni aje. But I don't know if it's going to happen. Nyi umeona chenye kime happen Tanzania leo. Today the fight for the president of Tanzania, because today is the elections, the fight is between Samia versus Suluhu. So either Samia atawin ama Suluhu atawin. Samia Suluhu. My guy, this is what has happened. Samia Suluhu is a dictator, and we warned you. We warned the people of Tanzania back in the days of Magufuli. Tukawaambia, hey, hii nongo mmeweka hapa. Hii itakuja kuwafyeka ni aje. Right now she is the first dictator, senior dictator, a woman from East Africa. Kinda crazy. But it doesn't surprise me. Choices have consequences. You Tanzania people, mnashinda hapo mkia, demokrasia, demokrasia gani? Mtu amejaza poster kila place. You know Tanzania saa hii hata ukienda uingie choo ya serikali unapata poster hapo, Samia Suluhu for president. Everywhere ukienda kwa corridor imeandikwa hapo Samia, kwa barabara everywhere. And I'm just like, unafanya hii kampeni yote kwani mnashindana na nani? You are the only presidential candidate. Haya wengine ulisema wakuwe over disqualified. What are you going to tell us? Dictatorship. Na ujue hiyo ni beshte ya Kasongs. Kasongs the butcherman. Hiyo ni beshte yake. So he is supporting that. Jana niliona press conference ya Martha Karua akisema, I condemn those particular actions in Tanzania. It should not be happening. And I was like, come on. Saa zingine tunajifanyanga goddesses. What are you going to do? Hata ukifanya press conferences, no one will give a damn about it. Hakuna mtu ata, hey. That lady is a dictator. Samia. Samia is a full force dictator. Leo nasikia alikuwa ameambia Karua, sijui ulikuwa unaongelesha nani, because as from yesterday the whole internet and whole televisions and radio stations from Tanzania, they were shut down. Zilifungwa. Ujue dictatorship ni real. Imagine kila ile walikuwa wamebakisha ati ni WhatsApp. Ona WhatsApp. Hiyo nao ni mbaya. Sijaiona dictator kaa. Juu alikuwa anajua Wakenya wataingilia hiyo. Sasa hii wasanii wote wako pale. Hey, you know Samia is our only choice. Akwendeni huko my guy.